Kwa nafasi hii, na kama nilivyosema awali kwamba mimi napenda kumwigaiga mufti, ndio maana mmeona pale ofisini tuna katibu, tuna afisa tawala. Sasa iko Mchania ya Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kusema kweli amefanya mambo mengi makubwa na mazuri, uwepo wake umemsaidia sana mheshimiwa katibu, na nitakuwa mwizi wa fadhila kama nitafunga kikao hichi sijamuomba katibu wangu Mzee Sina Mohamed Mwagalazi kwa namna alivyosimamia uchaguzi huu, kwa kazi kubwa, fanya kazi katika mazingira magumu. Mzee Sina, naomba usimame na ninakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa ukiendelea kunipa ushirikiano.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nikupongezeni kwa jambo kubwa na zito mlilolifanya leo. Ni mageuzi makubwa ndani ya baraza. Mimi nikiwa kama katibu, nikiwa ni shahidi juu ya hili lililotokea leo kwamba ni mabadiliko makubwa. Ila jambo moja niwaombe wageni walioingia kwamba baraza linahitaji subira sana kulitumikia. Baraza linahitaji subira sana kulitumikia. Kwa hiyo naomba nawakaribisha mfanye kazi kwa weledi, lakini nadhani kama mtahitaji ushauri mzuri wa kukaa ndani ya baraza, alhamdulillah, nafikiri mimi naweza nikawa mshauri wenu mzuri, kwa sababu katika kipindi chote nimeingia ndani ya baraza nimekaa kama mashine ya kukoboa mpunga. Yaani unaingia mpunga, mawe, mchanga, pumba zote zinapitia kwa katibu kuchujwa. Huyu katibu ambaye amesimama leo hapa amefanya kazi na watu ambao walikuwa wanamuita zero brain, kwa maana hana akili ndani ya mwaka mzima. Lakini kwa leo nawaambia kwamba kauli hizo zilikuwa kwangu ni za kitendaji, zilikuwa zinanipa changamoto kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa na nyinyi mnaingia ndani ya baraza mtaitwa ma zero brain kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo na nyinyi mvumilie, tufanye kazi kama ambavyo baraza tulivyolikuta na mpaka sasa hivi tulivyolifikisha. Mheshimiwa Sheikh, kawaida ya makatibu huwa hatujui kuzungumza, lakini namshukuru mwenzangu katibu mkuu, yeye ufasaha wa kunyosha maneno ameutoa wapi, anatiririka vizuri, lakini labda mtapata elimu kutoka kwake kusudi na mimi nikiwa nazungumza watu wasio wanachoka, kwa sababu tayari namuona madaraka ndani ya nafsi yake anasema katibu kaa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na baada ya maneno mazuri ya mheshimiwa katibu, basi si tuwashukuru. Kusema ukweli, wenzetu wakubwa zetu hawa wamechoka, na nyote shahidi, hata sote hapo, maana kikao chetu hatukuandaa chakula, mtusamehe, lakini wamechoka wazee hawa, lazima tuwasaidie ili waweze kurudi. Lakini jangine ambalo nitaka niliseme dogo, ama katika ule mfumo wangu niliosema wa ushauri, kuna watu wawili nitaka niwatangaze rasmi hapa. Kwanza ni Shekhe Muhammad Yusuf.
alikuwa shekhe wa wilaya ya Ilemela, nadhani mnamfahamu. Lakini wa pili mzee Muhammad Abdallah Ngonyoke,
Alhaji.
naomba usimame na wewe uje huku juu. Hawa kwa lugha za sasa za kikatiba wataitwa mustashar. Ni watu ambao wanaweza kuwa wanatushauri kwa namna mbalimbali, watakuwa wanatushauri kwa namna mbalimbali, na hawa itakuwa ndio timu yangu ndogo ya kutengeneza mazingira ya kwenda kwenye mwelekeo wa kuja kupata washauri wengi wazuri katika kuiweka jambo letu sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuanzia tuanze na hapo, lakini tuwashukuru sana na washukuru wajumbe wangu wa mkutano mkuu. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Kwa wale ambao mliotoka mbali, mmesafiri, mmekuja mpaka Mwanza na mmefanya kazi mlioifanya, Mwenyezi Mungu awalipe. Lakini mzee mfano mzee Magoma, mzee Magoma tunakushukuru kwa sababu unaumwa na mguu wako unauona kabisa unavuja maji, na nimuombe katibu kwa namna moja au nyingine aone namna gani hata halmashauri, baraza la mashehe, wazee hawa waliofanya fanya kazi kwa muda mrefu ndani ya baraza, hem tuone namna tunaweza kuwasaidia. Hem wote kwa umoja wenu katika kazi zenu za mwanzo mwanzo, naomba mtazame swala mzee Magoma. Najua shehe wa wilaya yuko hapa, kaka yangu Sheikh Mwamba, mpiganaji mzuri. Lakini mshukuru mwenyekiti wa Sengerema wa Misungwi, huwa atokee tokee kwenye vikao, lakini mara ukimwona vile vitu vizito unamuona kafika. Mwenyezi Mungu na wewe akulipe kila la kheri. Lakini viongozi, nivumilieni kwa dakika tatu, niwaombe kuwatangazia rasmi kupitia mkutano huu kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limetupa heshima wana Mwanza mwaka huu kuandaa maulidi ya taifa. Mbona hata mswali Mtume? Narudia tena. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tena baraza la ulama chini ya Mufti wa Tanzania, limetupa heshima ya sisi Mwanza kuandaa maulidi ya taifa. Allahumma salli. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kawaida utendaji wote ndani ya baraza unafanywa na katibu wa mkoa, na aliniridhia Sheikh, endelea kuliandaa ili jambo ili lifanikiwe. Tukaandaa watu kama 10 hivi kwenye kamati ya maulidi. Kwa hiyo watu hao naomba niwatangaze hapa, wataongozwa na katibu mwenyewe, lakini katibu atasaidiwa kwa karibu na Ustadh Hamid,
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ustadh Twaha Bakari.
Kufanikiwa.
Lakini pia kama katibu wote ni wajumbe wa ile kamati ya maulidi. Makatibu wote, wenye viti wote, mashehe wa wilaya zote 7 ni wajumbe. Lakini tukiwa na mkutano wa kamati wenye watu labda 35 kama mkutano mkuu wa mkoa, kazi zitakuwa ngumu kufanyika. Kwenye upande wa makatibu tumechukua makatibu watatu. Katibu Mchora, naomba usimame. Katibu Madaraka, naomba usimame. Katibu Matambo, naomba usimame. Na baba yetu na mzee wetu mzee Mambo Sasa, kwa sababu yeye ana uwezo wa kutushauri mambo mengi na yeye ndio alisimamia maulidi ya mwisho mwaka 92 92 ndio maulidi ya mwisho ilifanyika hapa. Sasa haya maulidi tutaka tuyafanye kwa heshima yake. Lakini ndani ya kamati hiyo tukawaweka, tunajua lazima tuwe na wakimbizaji. Tumeweka Bwana Abubakar Jiwamanga na Bwana Muhyiddin, naomba usimame. Na wengine ambao sitawataja watatoka kwenye maeneo mbalimbali, na kwa ushauri wa viongozi wa makao makuu tunataka tushawishi kanda ya Ziwa, mikoa ya Shinyanga, Kagera, Simiyu, Geita, Sheikh yuko hapa, Mara, tukae pamoja, ikiwezekana tuwatembelee ili kutengeneza mkakati wa maulidi yetu ya taifa mkoa wa Mwanza yawe ya aina yake. Nawashukuru sana JUWAKITA, wameanza mazungumzo wa Madoto Mangu na mwenyekiti wake Bi Amina Masenza. Wameanza mchakato wa kuzungumzia habari ya kanga, vitenge ambao vitaandikwa kabisa maulidi ya taifa Mwanza. Na hii katibu
Sallallahu ala Muhammad.
mkuu atakubali kwamba kama ishafanyika ina muda mrefu kanga zijatoka kwa ajili ya. Sasa mamangu usiniangushe, kamati msiniangushe, hilo lionekane kwa vitendo. Maulidi yapambike, maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nasema halmashauri kwa mujibu wa katiba na kazi zake, mna kazi ya kuona maulidi haya yanafanikiwa.
Baraza la mashehe tulishakaa sisi hadi tukatoa mwongozo namna gani itakapokuwa na nini, ambapo baraza hili sasa liliyopo tutawakabidhi ile wapitie na wataboresha na kila kitu. Almuhimu tunachotaka ni kwenda mbele. Almuhimu tunataka kuona jambo tunalopewa kitaifa linafanyika. Na mwisho kabisa kwamba tumuombeni Mwenyezi Mungu sote kwamba ili tuweze kujenga baraza letu, tuendeni na kasi ya Mheshimiwa Mufti. Tuache utesi, tuache kudhaniana vibaya, tuache kusemana pembeni. Msimamo wetu mambo yapelekwa kwenye vikao, kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Na mimi nataka niwathibitishie, siku kila kiongozi akijua nafasi yake, siku kila kiongozi akiishi kwa kufuata katiba, kwamba wewe mwenyekiti, wewe shekhe wa mkoa, kazi yako ni 1 2 3. Wewe shekhe wa mkoa ndio msemaji wa mkoa, wewe shekhe wa mkoa ndio mwakilishi wa mufti hapa, wewe shekhe wa mkoa ndio kadha kadha kadha, wewe mwenyekiti wa halmashauri ndio msimamizi wa yale mnayoyaamua kwenye halmashauri na mnayompa katibu mtendaji kuyatenda. Kila mtu akijua, katibu akijua kwamba yeye ndio mtendaji, uelewa huu ukieleweka kwa pamoja, utashuka mpaka mawilayani, utashuka kwenye kata, utashuka kwenye misikiti na mambo yetu yatakwenda. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nawashukuru tena, na yule ambaye anaona basi kumshukuru, basi mimi nimemshukuru, basi nimuombe sana Mwenyezi Mungu na tusomeni Alam Nashrah tatu. Tusomeni Alam Nashrah tatu, tusome wal asri, liilafi, kul a'udhu bil falaqa na salatu nariya. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Ni sawa makatibu wa Mara na Geita. Maulidi hiyo. Kamati yangu ikija huko muunge mkono jamani. Nyinyi ndio watendaji. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam bi wajhi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafas bi'adadi kulli ma'lumin lak. Wageta omba dua.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Basi tumalize kwa kusema kwamba leo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2018 2019, mkutano mkuu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza uliokaa katika ukumbi huu wa Gandhi Hall, ukumbi ambao unamilikiwa na jiji la Mwanza, umefanya kikao chake cha uchaguzi na umetoka na wale uliowachagua, na kwa muda huu tuliofikia nitamke rasmi na ufunga na uahirisha mkutano huu sasa na uakhirisha au na ufunga rasmi Mpaka pale utakapoitishwa tena inshallah. Na dua ndio tuliomba inshallah. Peane mikono, tusitoke tu bila kupeana mikono. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Sheikh, magazeti yangu
Chanila.
Ah, ndio inshallah.
Watu
Nikwambie.
wanasoma tu maelezo hivi. Kwa sababu gani unawapeleka kwenye hii? Sasa kwa mfano tafuta maneno mazuri.
Asante sana. Asante sana.
Eh,
Huyu Twaha huyu. Twaha huyu
Sasa katibu wa baraza.
Nakuja Shinyanga.
Sawa? Hakuna kikubwa.
Kubwa sana bado utakuwa mwenyekiti wa
Kwa hiyo ndio
Hapa ndio.
eh.
Asante. Hii sasa
Ha? Hapo nyuma unakaa kwani unaenda ngapi? Tuko watatu, tuko wanne. Yeye anakaa hapa kama kawaida yake.
Ndani ya nyumba. Si lazima maumba ndani ya nyumba.
Inshallah.
Sky Master.
Baadaye tulia kidogo.
Naam. Mashaallah. Najua Naam.
Tulia.
Muda si mrefu.
Nipige hapa na mwenyekiti
Muda si mrefu. Barakallahu fik. Katibu wangu kwa katibu. Twende katibu.
Ah.